Swalha Salum ambaye anadaiwa kuuawa na aliyekuwa mume wake, na maanisha Said Oswayo, ambaye anaripotiwa ya kwamba alikutwa akiwa na matundu kadhaa ya risasi kwenye kichwa chake mwanadada huyo, Swalha, ambapo baadaye pia ikaja kuripotiwa ya kwamba huyo ambaye amedaiwa kumuua ambaye alikuwa mmewe, na maanisha Said Oswayo, naye alikutwa akiwa amefariki kando kando ya ziwa Victoria, ambapo baadaye ilikuja kutoka ripoti kutoka makao makuu ya polisi jijini humo Mwanza. Sasa sakata hili limezidi kuzua sura tofauti tofauti na nyota kadha wa kadha wamekuwa wakiliongelea kwa namna ya tofauti, pia kutokana na experience ama mambo ambayo pia nao wameshawahi kuyapitia kwenye maisha yao ambayo yamekuwa yakifanania na mkasa huo ambao umetokea kwa Swalha pamoja na aliyekuwa mmewe. Unaambiwa kwamba mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzungumzia swala hili hapa ni pamoja na video vixen maarufu kabisa ambaye anafahamika vizuri kabisa kwa jina la Cappuccino Tunda, ama wengi wanamuita Tunda, mwanadada mrembo huyu ambaye kiukweli amekuwa akitrendi mara kadha wa kadha kutokana na masuala yake ya kikazi ikiwemo video vixen, lakini pia hata mahusiano ambayo amekuwa akiyapitia. Mwanadada Tunda ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweza kuandika kitu ambacho kimeweza kuwagusa wengi, pia na mashabiki wengi wameweza kutoa maoni kutokana na kile ambacho amekiandika mwanadada huyu hapo. Tunda ameandikaje? Ameanza kwa kuandika RIP beautiful, nimesikiliza hii story hadi mwili umenisisimka. I say, haya mambo yapo kweli. Imenikumbusha nyuma huko, na mimi nilishawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo nikikosea kitu hata kama sio kikubwa cha kuongea tu, au alikuwa akihisi ni kitu, ninapigwa hadi nashikiwa bastola. Sio mara moja wala mara mbili, lakini mimi ni muoga sana. Ilinipelekea kuacha kila kitu na mapenzi yote niliyokuwa nayo, lakini nikaona hapana, inabidi nitoke huko. Hiki ni kifo jamani. Uhai ni zawadi ambayo huwezi kupewa mara mbili. Ikiisha imeisha, haiwezi kurudiwa. Tuweni sana makini na hawa tunawaita maboyfriend au wanaume zetu. Ukiona kama kuna vitu haviko sawa, aisee, ni bora wachane huko. Pia hata serikali, hawa watu wanakabidhiwa silaha, inabidi wachunguzwe sana jamani. Watu wanapoteza familia zao, ni huzuni sana aisee, sio kikawaida kama tunavyosoma tu huku mitandaoni. Mungu atupe mwisho mwema kila mmoja wetu. Mapenzi ni furaha na burudani, isiwe sababu ya maumivu kwa familia zetu. Akamaliza hivyo na kuweka alama ya kopa, lile kopa jekundu ambalo limevunjika katikati, akiwa na maana ya heart broken, yani moyo ambao umevunjwa vunjwa. Huo ndio ujumbe ambao Tunda Cappuccino mwenyewe ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hili sakata limezidi kuwa kubwa, lakini pia limezidi kuzungumzwa, wakiwa bado wanaegemea upande wa mwanaume, wakati wengine wakiwa bado wanaegemea upande wa mwanamke. Ni kipi basi kitakachozidi kujiri? Ni vizuri ukasubscribe kwenye channel yetu hii hapa ya YouTube na maanisha Msasa Media, ili tu kwa taarifa zaidi juu ya sakata hili hapa, basi utapata kupata updates zote ambazo zimejili kutokana na tukio hili, lakini pia matukio tofauti tofauti ambayo tumekuwa tukiyaripoti kupitia media zetu, hata huko kwenye mitandao ya kijamii, na maanisha Instagram, Facebook na Twitter, ambako tunatumia jina la Msasa Online. Kama haujatufollow huko, basi unapitwa na mambo mengi sana. Ni vyema ukatufollow ili upate kujuzwa vipi ambavyo vimekuwa vikitokea kila uchwao. Hii hapa ni Msasa Online. Nikutakie tu wakati mwema. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Nasri Tanzania.